TV, TV.
Alright, mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV? Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami. Muda wote huwa na make sure kwamba nawaza nini ambacho nitakifanya ili kuweza kumfanya yule mfuatiliaji wa Ga Power TV kuwa na furaha au kuweza kupata taarifa zote zile ambazo anazihitaji kwa wakati. Kwa hiyo kikubwa tu huwa nakuwa active sana ku make sure kwamba wewe unayetufuatilia unapata taarifa zako kwa wakati husika na hauwezi kukosa chochote kile ambacho unaweza ukakihitaji. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, na muda huu ambapo nakwenda kukupa taarifa juu ya kile ambacho kimeweza kutokea katika siku hizi mbili ambazo tumeweza kuvuta hewa ya oxygen na kutoa hewa carbon dioxide. Bana, kama tunavyofahamu kwamba Dafesta huwa wanaandaa shows mbalimbali za kuweza kufunga au kufungua mwaka, lakini kwa mwaka 2022 ilikuwa tofauti kidogo, hawakuweza kuandaa show ya kuweza kufungia mwaka. Sasa mimi nikaona ngoja niulize, maana mashabiki wengi wakawa wanajiuliza kwa nini hakukuwa na shows wala nini na vitu kama hivyo. Nikapiga story na mmoja wa wasimamizi wa Dafesta kwamba kwa nini kwa mwaka 2022 hakukuwa na show ambayo ilikuwa inawafanya wao waweze kufungia mwaka au hakukuwa na show ya kufungia mwaka. Akasema kwamba waliitumia show ya Alikiba kama show ya kufungia mwaka na kuacha nafasi au kupata space ya kuweza kujiandaa zaidi kwa ajili ya kuandaa shows zingine kwa mwaka 2023. Hasa watu wengi sana, hasa wasanii na baadhi ya wadau wa muziki wakawa wanajiuliza kwa nini hawakuweza kuandaa hizo shows. Basi majibu yakawa yamepatikana kwamba ni kwa sababu ya kutumia ile show ya Alikiba ili kuweza ku fix ile gap hapo la kufanya hiyo show ya mwaka 2022. Nelly wangu akaona isiwe shida, hebu ngoja kwanza atoe lililopo moyoni, atoe maoni yake yeye kama mdau wa muziki na kusema kwamba Dafesta wanakwama au wanafeli kitu kimoja, kwamba wanatumia gharama kubwa sana kuweza kumtoa Alikiba nchi ambayo yupo ambapo ni Tanzania kwa kumlipia gharama ya ndege na vitu kama hivyo, lakini hawawalipi hao wasanii ambao ni wa ndani, yaani hawawapi motivation. Hawa wasanii wanatumia gharama tofauti tofauti kama mahali pa kulala, siku ambazo wanakaa mpaka show inakuja kufanyika na vitu kama hivyo, lakini hawapewi chochote. Lakini kama Dafesta wameweza kumtoa nani Alikiba Tanzania mpaka USA na wakamlipia kila kitu, kwa nini hawawalipi wasanii? Nitakoti baadhi ya maneno ambayo aliyaposti Nelly wangu katika Insta story yake, aliandika hivi: kama Alikiba mnamlipia flight, 5-star hotel, transportation, chakula, mnalipia ukumbi na decoration. Sasa why mnashindwa kulipa wasanii wetu? Tuheshimu vya kwetu na kuvithamini pia, tuvibrandi, kila kitu kinawezekana. Hayo yalikuwa ya kwake Nelly wangu kwenda kwa Dafesta, lakini Dafesta nao akaona isiwe shida, ni vyema basi watoe maelekezo au waweze kujibu kuhusu maoni ambayo Nelly wangu aliweza kuyatoa, ambapo wao waliweza kueleza kwamba swala la kuwalipa wasanii ni swala la muda, na wakatoa maelekezo kwamba tuzo ni kitu kimoja cha thamani sana au ni kitu kizuri sana kuliko ni pesa, kwa sababu pesa unaweza ukapewa then ukatoka hapo nje ukaenda kumwagilia moyo pesa ikaisha, lakini tuzo unaweza ukakaa nayo miaka yote, lakini pia inabaki katika historia duniani kwamba fulani alishawahi kupewa tuzo sehemu fulani. Sasa na mimi nitakwenda kukoti baadhi ya maneno ambayo Dafesta waliweza kuyatoa kuthibitisha hayo ambayo mimi nayaongea. Waliandika hivi: award ni kitu kikubwa sana kwenye hii tasnia, zaidi hata ya pesa, maana popote utakapoajiriwa kufika, swali la kwanza inakuwa ushawahi kufanya nini na proof ni ipi. Which award ni kama proof husika. Award ni heshima kubwa zaidi ya pesa. Kwa Dafesta waliweza kueleza kwamba wao wanatoa awards wakiamini kwamba awards zinakuwa zina heshima kubwa zaidi kuliko hela. Kwa unaweza ukapewa award ukakaa nayo, lakini ukapewa pesa, lakini pesa zikaibiwa, pesa zikapotea, pesa ukazitumia kwa muda mfupi sana zikaisha. Kwa wao Dafesta wanaamini kwamba katika kumpa mtu tuzo inakuwa umempa heshima, lakini pia hata katika historia ya dunia huko anakuwepo, lakini pesa ukimpatia anaweza akazitumia na mambo mengine akatokea. Sasa comment kwako mfuatiliaji wa Ga Power, je, wewe unaona kipi bora? Ni bora kutoa tuzo au ni bora kutoa hela? Na kama bora tuzo, kwa nini bora tuzo? Na kama ni bora wapewe pesa, kwa nini wapewe pesa? Haya ni machache kutoka kwangu Shami, na hii ni Ga Power TV. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Utakuwa umetisha sana. Instagram @gapowertv, Twitter Ga Power TV, lakini pia YouTube Ga Power TV. Bye bye, sina mengi kwa zaidi, mpaka wakati mwingine.